Tera. Na maana siku nyingine yoyote hata kama mimi sipo, ukisikia mashine inapiga kelele, hii hapa hii. Hii inaitwa bearing. Kwa hiyo unatakiwa ufungue kama pale jinsi nilivyokuwa nimeifungua. Hapo kuna kidude umekitoa katikati hapo. Sasa kile kidude ili ujue kama ni mbovu, unakuwa unakichezesha hivi. Ukiona ina dagi basi ujue inakuwa imezingua, kwa sababu nzima inakuwa ipo stili, yani hii haiwezi kudagi. Kwa sasa ikishakuwa ina dagi, ndio maana inapelekea mpaka mashine inakuwa inapiga kelele sana.
Kama kuna muda ilikuwa ina hang hivi.
Hiyo yote inatokana na hii bearing inakuwa tayari imeshaisha wakati wake. Kwa hiyo ndio maana ukuta na mashine pia haitulii, inapiga kelele nyingi.
Lakini ilikuwa chuma babu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo hii hapa ndo inakuwa ni sababu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiki ndio kinachofanya mpaka mashine inakuwa ina nguvu sana eh?
Wewe unataka kazi?
Mimi nataka kazi. Tena kama inawezekana, kama kazi ipo nipeni mimi nifanye. Sababu asije jamaa akaja akanikuta mimi nimekaa kaa akaniona kama vile mimi mvivu.
Anataka kuonekana ni mbora katika kazi kuliko wengine wote.
Oh, mbona kule?
Baharini.
Kule mwisho. Kuna nyavu tumetega.
Ah.
Kwa hiyo nenda katoe.
Eh? Sasa mimi nawezaje kwenda kule baharini kule na wakati mimi sijawahi kuingia?
Sikia ngombe, jikaze. Utakuja kuliwa. Baharini kuna samaki wa aina nyingi. Kuna papa, kuna taa na samaki wengine wengi tu. Unafikiri ukijilegeza itakuwaje? Utaliwa. Tera, wacha mimi nimpeleke.
Lakini msitokuwa unanisikia
Wewe babu, wewe nenda babu. Wewe vipi? Unataka kazi afu unaogopa?
Wewe ina maana hujui kuogelea kabisa?
Mimi sijui kabisa kuogelea. Tena huwa naogopa sana maji ya bahari.
Sasa ndugu yangu, utawezaje kuwa mvuvi ingali huwezi kuogelea?
Sasa unafikiri mimi nitafanya kazi gani? Maana huku ajira kubwa ni uvuvi. Basi kama ni hivyo nitafutie ajira. Ni bora nikaajiriwe.
Unajua nini?
Kazi ya kuajiriwa ni sana kupewa mkate wa akiba uhifadhi. Pindi njaa inapokuwa kali zaidi, mwenyewe atahitaji mkate wake. Umejiandaa vipi kukabiliana na njaa?
Kwa hiyo unamaanisha nisikubali kuajiriwa?
Ndiyo. Kinachotakiwa usikate tamaa unachokipigania katika maisha yako. Hakikisha unapata ushindi. Naamini umeshapiga vikombe kadhaa kwenye maji na unaijua ladha yake. Labda nikuulize swali. Unajua ni kwa nini bahari ina chumvi? Au ni nani aliyetia chumvi baharini?
Hilo swali linahitaji muda sana wa kulijibu, maana utafiti wa kina unahitajika.
Sasa wewe utafuta jibu, alafu utakuja kuniambia. Sawa?
Ila nashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu.
Usijali, pole sana. Ndio changamoto za baharini.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi? Mbona mapema? Jana ulisema leo unaenda kibaruani. Na kulikoni? Mbona ngozi zimeloa?
Ilikuwa bado kidogo tu mimi nife, lakini namshukuru rafiki yangu alikuja kuniokoa, maana nilizama katika bahari. Yaani mpaka kibarua chenyewe kimeshanishinda sasa.
Kwa hiyo mrudi nyumbani mapema unategemea nini? Na maisha hapa nafikiri tutaishije? Au unategemea mama yangu aendelee kutulisha?
Cinderella, mbona unafika mbali kiasi hiko? Kumbuka nimekwambia nimenusurika kufa.
Baba, unajua wewe ni mtoto wa kiume, kufa kwa ajili ya familia yako ni jambo la busara sana kuliko kukaa tu. Eh? Unategemea ulishwe na mkweo. Nikulishe wewe, nimlishe mkeo. Huo si ufala huo baba?
Sikia basi. Kama umeshindwa kutafuta kibarua, wacha mimi nikatafute pesa ya kula. Wewe ingia ndani ukalale.
Cinderella.
Mama, tutoke.
Eh? Sasa mwanangu, maisha ya kukaa nyumbani haya kama misukule tunalinda nyumba haiwezekani. Bora tutoke tukafanye mpango wa maisha. Tunapita wapi hivyo?
Si huku sasa ni njoo ujue naye mama.
Twende, twende.
Kapalale. Kapalale. Ugali tayari, njoo ule. Mpaka upate kama ujini na watoto na wewe. Wewe na mama amekaa anasubiri mimi.
Sasa kilichokuwa kinakuchelewesha kitu gani?
Sasa ndio kumuita mkweo mama.
Sawa, lakini minzi huku inang'ong'a. Hebu nawishe mimi nile bwana. Hebu nile mimi.
Hivi mama, hivi namba ulisave kweli?
Mwanangu nitaachaje kuisave? Niache kuisave ile namba imetupa kula leo. Wewe masiara eh?
Nilija hapa umesahau kuto kuisave.
Subutu.
Maana ndio tumshukuru sana.
Simsahau mtu alitupa riziki. Na kama kumshukuru mwanangu, nenda ukamshukuru, lazima umlipe fadhila. Wewe unafikiri bila yeye tungekula hapa si leo saa hizi? Ha? Kwani usimshukuru bwana mtu na moyo wake, mtu na imani yake. Ukiwa huna pesa unaonekana fala tu.
Lakini mama, yaani kuna watu wengine hata hawajiulizi maswali. Hajatoa hela ya kula, hajatoa hata shilingi, lakini anakuta chakula mezani anakula. Sio ubwege huo?
Orara. Mungu wa kutoka mtume kauombea babu. Maisha haya nyinyi. Kuna watu na mioyo yao na wana pesa zao. Wanatoa wanatupa watu kama sisi mafukara tusiokuwa na pesa na tunakula chakula kizuri. Hapo mwanangu leo umekaa jikoni. Oiwe, ajabu ya mwana kulwa hiyo kuchonga meno kibembe kabila si yake. Unalo hilo la kwako hilo jirani. Kama sio lako la ndugu yako. Hilo jirani la kwako. Odi.
Hey!
Halo, lina kukolokochoa ndani ya roho.
Mama, subiri kwanza. Mama tabia mbaya. Mtoto watu amefika amekaa hata tonge moja tena unaweza kumpa maneno.
Ahe, ipi? Unalo hilo dada limekukolokocha katika moyo, tena linakuganda moyoni. Bibi atajua mwenyewe. Mimi nafurahia maisha, nafurahia chakula. Hata kama yeye ndo kaondoka kwa chakula, sawa. Lete ugali sasa tunaupiga. Hata saa ngapi tutaupiga tena? Niambia akili yako ikwambie. Hai.
Sema tena nini? Usicheke sana shikaji.
Oh, vipi bwanangu?
Fresh.
Umekuja tukavue nini?
Ah, hapana.
Ah, tuzetu bwana.
Sijaja kuvua. Nilikuwa nimekuja kumuulizia Bwijo.
Sikia nikwambie mwanangu, ukimtaka Bwijo nenda kwenye ubanda utamkuta.
Ubanda? Ndio wapi uko kwenye ubanda? Bwijo.
Ah, Kapalale.
Hey, vipi?
Fresh, karibu bwana.
Asante.
Pita.
Eh?
Pita njoo kae huku.
Wewe unakalia kitu, unakalia kichwa cha
Na vipi habari za huko?
Pumbavu.
Safi ndugu yangu.
Mambo anasemaje?
Ah, mambo mabaya. Sasa Bwijo, unajua mimi sasa hivi matatizo katika familia yangu yanazidi.
Kibongo. Huyu si ndo yule water pesa sio hiyo.
Kwa hiyo ndugu yangu nilikuwa naomba kama inawezekana unifanyie mpango wa kupata ajira haraka haraka.
Alafu kweli
Maana wewe ndio mwenyeji wangu, alafu ndo mtu ninayekutegemea huku kuliko mtu mwingine yeyote.
Walale bwana. Unajua sio kila mahali panafaa kuzungumza mambo ya vibarua na matatizo yako.
babu, una viroboto,
Kuna wakati unatakiwa usahau shida zako.
una viroboto babu kwenye ndevu yako.
Sasa Bwijo, mimi nawezaje kusahau matatizo yangu? Angali mimi sio msahaulifu.
Yule brother anapchula
Na wala sijawahi hata siku moja kuugua ugonjwa wa kusahau.
kaingia ndani.
Kuto kusahau matatizo yako nalo ni tatizo unatakiwa ulisahau.
Nawezaje kusahau?
We mama Ndunje, hebu lete kitu chetu.
We sio kitu chetu entertainment. Kitu chetu au alete mzigo.
Kampuni. Ah, wewe ataleta mijivu kama tumewasa upupu.
Ah, Bwijo, naona umeleta kitu kipya.
Leta ushambenga.
Wacha bwana. Kitu kinamfaa.
Acha ushambenga, nenda.
Unaitwa nani?
Karibu.
Unaona hiyo?
Basi
Hii ndio mkombozi wa shida zako. Ukinywa hiyo dunia yote utaiona ya kwako.
na babu goga cheers.
Sawa?
Sasa Bwijo, hii si pombe kali?
Wewe babu weka cheers.
Kwa hiyo
Nini?
Tulia tulia.
We. Kaa chini. Tulia. Kaa chini.
Najisikiaje?
Kaa chini. Unakukimbilia wapi?
Sasa ongeza lingine.
Oa babu, hiyo ndio inaitwa ngumu kumeza, ngumu kutema, nyepesi kulewa. Hatua moja mbele, hatua tatu nyuma. Kimeme sasa ukiwa unataka kwenda kwako, lazima urudi kinyume nyume hadi ufike kudadadeki.
Umeona mambo hayo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa.
Unataka kukimbia?
Unamuona yule dada pale? Yule ni mjane. Amefana na mume wake hata 40 bado, ila yuko hapa kwa ajili ya kusoma matatizo yake. Na yule pembeni yake pale, yeye ameachwa na mume wake, amekimbiwa. Na yeye pia yuko hapa hapa. Alafu inavyoonekana kama vile anakupenda. Sio kwa kutizama. Sasa inabidi ujiongeze. Hii ndio nafasi ya kusahau shida zako. Sasa
Unakujua. Imeisha. Namkumbuka babu yako. Namkumbuka babu yangu.
Wewe punguza sauti.
Pesa zako upatia kina dada watafuta jina ama vipi?
Koma ukomae. Hii nyumba yako. Eh? Yaani wewe kukaribishwa hapa basi unajimilikisha kama hapa kwako. Una haya wala hujui vibaya kauzu wewe. Usokubali nazo wala mafuta. Tizame kwanza. Tena we nyabe huna msale nyumbani wala majanini. Umekunywa mikojo yako ya Firauni huko unakuja hapa ngongo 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 ngongo. Lo, we mtu gani usiokuwa na haya we, mwanamume mzima aibu huna. Nimekwambia kwamba mke wako ana mgeni ndani. Mpaka wamalizane ndo wewe uingie, lakini wewe usikii.
Uone hata aibu we. Wewe hujafunzwa kwenu we. Lo. Baba za asubuhi.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, umeamkaje baba?
Nashukuru mama, tumeamka salama. Vipi na wewe?
Ah, mimi si jambo, pole tu kwa uchovu wa usiku.
Asante mama, usijali.
Haya baba.
Mimi bwana nawakimbia, naelekea kibaruani bwana.
Aha. Sawa.
Ila mangu mimi sitakuacha hivi hivi. Naomba uchukue hiki chochote kitu angalau nikusogeze asubuhi ya leo.
Kweli baba.
Nitakutumia tu nyingine baadaye.
Asante sana baba.
Haya mama, baadaye.
Haya, asante mwanangu. Ah, sasa baba, si ungekaa kidogo nikakufanyia kijisupu cha kongolo angalau ukarudisha afya kidogo.
Naam. Mama niko sawa, usijali.
Sawa baba.
Haya haya.
Haya.
Bwijo, kwa nini? Kwa nini wewe Bwijo? Kwa nini awe mke wangu? Kwa nini asiwe mwanamke mwingine Bwijo? Bwijo, moyo wangu. Moyo wangu unaungua Bwijo. Nasikia maumivu ndani ya moyo wangu Bwijo.
Kapalale, hupaswi kunilaumu. Natakiwa ujilaumu wewe pamoja na moyo wako, na wala hupaswi kulia, maana kilio cha mtu mzima hukaribisha uchuro, na siku zote kilio cha mtu mzima huwa ni uchuro, na uchuro unaleta maafa. Na unaelewa kirefu cha maafa maana yake ni mahafali. Kwa hiyo kwako ni maafa, ila kwangu mimi ni mahafali. Najua muda si mrefu utapata jibu swali langu, kwa nini bahari ina chumvi? Na je, ni nani aliyetia chumvi baharini?
Cinderella mke wangu, kwani mimi kosa langu ni lipi? Au nilikukosea kukwambia tuje kuishi hapa nyumbani kwenu? Kama kosa langu ni hilo, basi mimi naomba unisamehe. Kama ni hivyo, turudi zetu mjini.
Mimi niko tayari kwenda kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha yale maisha tuliokuwa tukiishi tangu awali tunarudi tena kuishi tena, tunaweza tukaja kuishi maisha mazuri tu zaidi hata haya, na hata kile ambacho nimekiona siku ya leo, mimi nitajifanya tu kama sijaona chochote. Tafadhali mke wangu, na wala sitaweza kupunguza upendo wangu kwako. Nitaendelea kukupenda mpaka nakufa.
Wewe kinyago, nimechoshwa hizo njola zako. Hivi kwa nini huna huruma? Mwenzio usiku kucha sijalala, nashughulika tu. Alafu sasa unakuja unanisumbua sumbua. Kama hauna usingizi toka nje.
Duli njoo. Hii mashine nimesema ifungwe, mbona mpaka sasa iko hivi?
Babu tulia basi babu. Wewe tulia takuachia uumizwe.
Unajua uchungu wa mke? Unajua thamani ya mke? Mke wangu ana thamani kubwa katika maisha yangu.
Uchungu wa mke wako unaojua wewe na thamani ya mke wako unaijua wewe. Wewe utakula mke wako kwa wakati wako na mimi nitakula mke wako kwa wakati wangu. Sisi tunaelewana?
Bwijo, mke anauma. Mke anauma sana Bwijo. Tafadhali usinifanyie hivyo. Maumivu ninayosikia katika moyo wangu ni sawa na mtu anayechunwa ngozi angali ni hai. Hivyo situmie udhaifu wangu kucheza na hisia za mke wangu. Bwijo, ulivyomtumia mke wangu vinatosha. Tafadhali.
Sikiza nikwambie Kapalale. Hupaswi kunilaumu. Na wala mimi sina makosa. Mama mkwe ndio chanzo cha yote haya. Cinderella alikuwa ni mpenzi wangu na nilikuwa nampenda sana ise. Ila uliozeshwa wewe kwa sababu ulikuwa na kazi nzuri mjini na una pesa. Ndipo nikagundua kwamba pesa ndio kila kitu. Nimejituma sasa na nimepata pesa. Sasa basi, aliyekuozesha mke ndio aliyenikuwadia mimi mke wako.